Haya, vijana hoe, vijana hoe, Narok hoe! Tafadhali nitokeni hapo ili wale watu waweze kuona mimi. Nataka waweze kuona sura yangu, sawa sawa. Watu wa Narok, enda supa pookin, ashe oleng. Tumerudi tena, tumerudi tena. Sasa mimi nilialikwa na huyu kijana anaitwa Tipapa Ole Kirokor, jina yake ingine ni Joho. Ye alinitafuta, walikuja na Bwana Lengwes, akaniambia mimi yeye anakuwa anazindua manifesto yake siku ya leo, akataka mimi niwe kama mgeni wa heshima, na mimi nilikubali. Sawa sawa, nataka nifanye handshake. Hello, hello, nataka mwelewe vizuri, tuko kwa askari. Hapana sukuma watu, askari wacheni kusukuma watu tafadhali, rudi nyuma, waje kusukuma watu. Hello, tuko katika boma inaitwa Azimio la Umoja One Kenya. Sawa sawa. Azimio ni boma. Ndani ya boma hiyo, kama ile boma ya Kimasai, iko vyumba. Kuna nyumba ya bibi mkubwa, nyumba ya bibi mwingine na bibi ingine na kadhalika, sio? Lakini yote iko boma ya mzee Ole Nchoe, sawa sawa. Kwa hivyo hapo ndani ya Azimio kuna Jubilee, kuna ODM, kuna NARC Kenya, kuna NARC, kuna Wiper, kuna UDM, kuna Upya na kadhalika, sio? Sasa mimi niko candidate wa Azimio la Umoja One Kenya. Kwa hiyo mimi nakaribisha wote. Mimi nimebeba Jubilee, nimebeba ODM, nimebeba Wiper, nimebeba NARC Kenya na kadhalika, sawa sawa. Mimi nawachia nyinyi wenyewe mtaamua, si sawa sawa? Si mtaamua? Na mimi najua nyinyi ni werevu, mnajua kukagua vizuri, unaangalia nasema, ah, hii bado mbichi, kae kando, sio? Hii inaonekana imeiva, tik, sio? Sio sawa sawa? Sasa nasema sisi tuko na sababu. Pili, sisi tuko na nia. Tatu, sisi kama Wakenya tuna uwezo wa kuleta mabadiliko ambayo tunataka, sivyo? Sivyo? Tuna nia ya kuboresha hali ya maisha ya watu wetu. Hiyo ndio sababu. Na mimi nimesema tuko na adui wakubwa wanne. Wangapi? Wangapi? Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni ufisadi, nne ni umaskini. Sawa sawa? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa sawa? Tumetangaza vita dhidi ya ufisadi. Tunataka kumaliza ufisadi katika taifa letu. Sawa sawa? Sawa sawa? Wafisadi ni nani? Ni nani? Anayengazi ni nani? Tumesema tunataka kubadilisha, kumaliza mambo ya ufisadi katika taifa letu. Pili, hapa nyinyi mmelia mambo mengi zaidi. Mau hapa ilikuwa iko na shida mingi sana, sio? Mau ilikuwa inaenda, Na mimi nilisema niko tayari kwenda kuuza mandazi kule Kibera ili Mau ihifadhiwe. Tulisema tuko na lazima ya kuhifadhi Mau. Mau sasa iko. Mau tutazidi kulinda Mau na kuhifadhi Mau kwa manufaa ya kizazi hichi na ile ambayo inakuja. Sawa sawa? Sawa. Pili ni mambo ya Masai Mara. Masai Mara vile vile tutahifadhi. Wale ambao wanataka kuiba Masai Mara, mwambie hao ng'oo. Ng'oo. Imebaki siku 40 peke yake. 40 tumemaliza mambo, sio? Haitaenda. Masai Mara itabaki vile iko namna hiyo kwa manufaa ya wakaaji wa eneo hii. Sawa sawa. Tatu, hii barabara ya kutoka hapo Ngorengore kupitia hapa kuelekea hapo ndani ya park, kipige kule Lolgorian, ipite mpaka kule Kehancha, ingie Migori mpaka Muhuru Bay. Tutatengeneza na lami, itakuwa ni nywee nyoka nyoka nyeusi. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Tukiingia namna hii, kandarasi ataingia moja, ataanza pande hii, ingine kule upande ya Migori, ili itengenezwe kwa njia ya haraka. Alafu ingine branch naingia pale kule Kilgoris, alafu naingia mpaka kule Awendo. Sawa sawa? Sawa sawa? Hiyo itafanyika ili mahusiano iwe iko rahisi kwa watu wa eneo hii. Sawa sawa? Kwa upande mwingine, kwa upande ya ujinga, tumesema kuanzia mwaka ujao kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata nafasi ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Hakuna karo tena, hakuna karo tena. Sawa sawa? Unaunga mkono? Ngapi unaunga mkono nione? Kwa upande ya ugonjwa tumesema tunaleta mpango mpya inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care, Baba Care, Baba Care, Baba Care. Itahakikisha ya kwamba Wakenya wote wanaweza kupata matibabu kama wako wagonjwa, watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawawezi kulipa ile premium, serikali itawalipia, ili ikiwa kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Na jamii, wale ambao ni maskini, ambaye hawana mapato yoyote, tutawasaidia. Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sasa mimi natumia nyinyi, nataka tuungane pamoja. Mko tayari kuwa pamoja? Wangapi wako tayari? Nione mkono yenu. Nataka nyinyi mkubali muwe wanajeshi wa Baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa Baba? Inua rungu juu, inua rungu juu. Sasa nimesema kwa mwanajeshi wa Baba mpaka uwe na bunduki na risasi na mshale na uta. Mnazo? Yaani mshale ni nini? Mshale ni kitambulisho, uta ni kura. Sawa? Msimu nazo? Basi tarehe 9 mwezi wa 8, Baba kama amiri jeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi lake, atapiga parapanda na kutoa amri. Itakuwa namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, Jeshi fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire!